Tumekutana na mzee wetu hapa katika uwanja wa Amani nje kabisa. Mzee, tuambie wewe Simba au Yanga?
Mimi Yanga damu bwana. Ndio.
Tayari ushafika mapema hapa.
Kabisa. Ndio.
Leo naona unamfunga ngapi mtani wako?
Anapigwa tatu bila kujifahamu.
Ah, mzee.
Nakwambia tatu. Avuki zaidi ya tatu. Ndio.
Mzanzibari wewe.
Kabisa halisi. Mimi natembea mipirani sana. Kila mahali ninapokwenda Yanga mara nyingi nakuwekwa, natembea sana Arusha, Mwanza, Dodoma, Singida, Tanga, Mkapa ndio mwenyewe kabisa.
Lakini wewe ni mwenyeji wa huko au wa
Mimi mwenyeji wa Zanzibar, mzaliwa wa Zanzibar na mkazi wa Zanzibar kabisa.
Kwa leo mtani wako anakupa chuma tatu.
Kabisa.
Umeona nini mpaka unazungumza?
Hakuna kuona, mimi na kipaji tu cha kujaribu kutamka, mara nyingi inatokea. Si kwa Yanga, hata Simba pia naweza kumwambia leo Simba leo atapata hivi nini na inakuwa hivyo hivyo. Yes.
Lakini leo umeona mtani wako akipigika.
Na yani ulimi wangu na moyo wangu unaniambia anaburuzwa tatu Simba. Kweli kabisa. Si utani.
Usajili wa Simba lakini si umeuona?
Usajili ni kama usajili mali angepigwa draw juzi. Kama usajili kweli mahali angechezea draw juzi.
Sasa wamesema juzi tu ile ilikuwa
Ilikuwa nini? Hakuna kuwa kwenye ligi bwana. Kwenye ligi hakuna kuwa. Kwenye ligi point tatu is very important and necessary too. Hakuna kuwa. Kwa sababu ligi bingwa anapatikana kwa nini?
Kwa point.
Kwa point. Either mmetoka point sawa magoli. Sasa useme sijui juzi ilikuwa juzi. Hamna. Kwani hiyo imetokea mara ya kwanza Simba kutoka sare? Matokeo yake amepigwa mpaka na Azam. Na leo anapigwa, akate tamaa Simba kwamba hana ubingwa. Labda apate nafasi mbili.
Mbona mapema?
Kabla hakuna mapema.
Wanasema
Yani hapo hapata kitochi. Mimi mtu hapo ni mchangano nasema tupata kitochi. Pako wazi kabisa kwamba Simba hana lake hana chake. Asubiri labda nafasi ya pili labda. Kwa sababu Azam wamempata kocha mzuri sana. Coach Azam Yes, ni kocha mzuri sana.
Ibenge, Florence Ibenge.
Kwa hivyo Simba kuna wasiwasi, Azam akachukua nafasi ya pili, Simba akaburura watatu.
Unamtabiria mabaya kabisa mtani wako.
Sio namtabiria mabaya, ukweli uko wazi na uhalisia. Ndio. Sasa
Mzee wangu, kuna watu wanasema hii Zanzibari ya mashabiki wa Yanga, Mayanga ni wengi, au ndio maana mnajiamini kiasi hicho?
Hamna, pamoja na kwamba Yanga ni wengi au tuwe wachache, mimi mara nyingi nikisema, mara nyingi inakuwa hata juzi kati ya Yanga na Waarabu naulizwa ngapi, naambia kaambia anapigwa tatu Mwarabu. Naambia hamna shaka yote tatu, na kweli alikula tatu akaenda kwao, lakini ndo walifanya nini?
Lakini hamjafuzu.
Walifanya kwamba walifanya damu nzito tu wakaona, lakini ilikuwa Yanga ingie, lakini kukosea njia si njia, ni nini?
Lakini mtegemea cha ndugu fa maskini ndio kilichotokea kwenu nyinyi hapo. Mlipaswa mcheze kata zenu mapema.
Tumejua makosa yetu na inshallah timu ya ufundi imefanyia kazi na itaifanyia kazi.
Unatamani leo mwalimu Pedro aanze na nani kwenye kikosi chake?
Mimi ningefurahi kwamba aanze na Diarra and then amweke nani yule Job amweke mbili, amweke nini kapteni Bakari Mwamnyeto pale akae Zebeki, halikadhalika namba 4 akae Abu nani akae huyu ndugu yetu huyu nani huyu, kwani ana jina kweli huyu, kwani nimetoka Baka tatu amweke Hussein Zimbwe, halikadhalika winga amweke yule mtoto yule,
Mwamnyeto. Baka. Nani? Mwenda au ya Kwasi? Allan Okello.
Allan Okello, pembeni huko 11 amweke nani huyu nani Max Nzengeli, and then pale amweke na huyu de wewe they are interview me, why touch him them?
Max. Striker akae depu. Achana naye. Achana naye. Striker akae depu.
Eh?
Striker akae depu.
Striker akae depu amtie huyu nani huyu Dube.
Dube.
Yes.
Kwa hiyo nasema striker wawili, Depu na Dube.
Yes. And yes.
Mnaona leo mkipata matokeo.
Matokeo mapema kabisa. Yaani tunafunga mbili kipindi cha kwanza, cha tatu, cha pili namalizia hizo ya tatu.
Tunakwenda kula daku, tunakula daku vizuri.
Lakini sisi simuona mtani wako naye amesajili vyuma kweli kweli, dirisha hili dogo.
Asajili vyuma, asajili yote bini yote, hana lake hana chake. Hebu angalia anavyocheza na matokeo yake yalivyo.
Na anacheza home.
Huko amepigwa draw ngapi?
Draw 2.
Amefungwa ngapi?
1.
Yanga
Draw 1.
amefungwa ngapi? Sasa angalia. Kwa hivyo ukievaluate, ukitathmini, Yanga yuko mbele kwa pointi ngapi dhidi ya Simba?
5 leo. Kama akishinda inakuwa 8.
Anakuwa na Simba, kama Simba atakuwa na ngapi?
Atakuwa na 8 kama akifungwa leo Simba.
Atakuwa na ngapi? Atakuwa na ngapi nyuma? Ndio zile zile.
8. Yaani endapo leo akifungwa kama
Atakuwa 8. Akipigwa atakuwa na 8. Tena pana usalama hapo. Sio ndio wakavunjia hiyo
au tena ndo makelele hatumtaki Mangungu.
wakavunjia hiyo kambi. Mangungu nini? Wana msibu simtaji, lakini wanamjua. Wasimuonee yule mzee. Wanaomsibu wanamjua. Sasa kusema mambo ya watu
Lakini mzee mwenzako anamuonea Mangungu.
wanamuonea tu, kwa sababu pahali wanamjua ni nani. Utaona wanabadilisha makocha. Mbona badilisha kocha, wengine hawabadilishi? Unapobadilisha badilisha wote, kwa sababu kocha si peke yake, kanao wanaomsaidia. Sasa wanaomsaidia nao waondoshwe.
Shukrani sana mzee.
Na wewe pia. Mimi naitwa Chama Ismail, mzaliwa na mkazi wa hapa Zanzibar.
Kila la heri. Kila la heri.
Karibuni Zanzibar, ni njema atakayeni aje. Mje mfutari hapa. Leo tutafutaria Simba.